Na mtazamaji, baada ya kujipata taabani aliposhindwa kujibu maswali kuhusu tuhuma za utumizi mbaya wa mabilioni ya fedha, sasa shinikizo la kumwondoa ofisini zimeshika kasi.
Na naibu gavana wa Kiambu Daktari James Nyoro pamoja na wawakilishi wa wadi katika kaunti hiyo wakitaka Waititu kuondoka afisini kwa muda ili uchunguzi ulioamrishwa na kamati ya bunge kuhusu uhasibu kufanyika bila kuingiliwa na yoyote. Chemutai Goin na taarifa zaidi.
I, Ferdinand Waititu Babayao, do solemnly swear that
Kufika kwake mbele ya kamati ya bunge kuhusu uhasibu kujibu maswali kuhusu matumizi ya pesa za kaunti ya Kiambu kuliwashangaza wengi pale ilipobainika kuwa bajeti hiyo haitumiki ipasavyo.
Alileta kazi ya kasoba akakula peke yake. So sisi hatuna imani na yeye.
Waititu tunataka a step aside, ama sivyo tumtoe na tumweke adabu.
Zaidi ya shilingi bilioni 1 zilikuwa zimetengewa majukumu ambayo ni ya serikali kuu, ikiwemo zaidi ya shilingi milioni 900 zilizotengewa uratibu wa shughuli za Ikulu. Na huku gavana Waititu akielekezea kidole cha lawama wapinzani wake, sasa naibu wake Daktari James Nyoro ameongoza wawakilishi wa wadi kumtaka Waititu kuondoka mamlakani ili uchunguzi kamili ufanyike.
Kinagaubaga wameonyesha sisi tukifanya budget kuna uwezekano ile kitu tunaweka kwa budget sio hiyo wanalipa, wanalipa mambo zingine.
For a long time, Kiambu has been a one-man show, where we have very qualified people at the helm of those directorates and ministries, but the governor runs Kiambu County as a kiosk.
Bunge la Seneti liliagiza kuwa matumizi ya pesa za Kiambu yafanyiwe tathmini maalum na ripoti kuwasilishwa baada ya siku 45.
We also want to make sure that we cannot wait for 45 days. The governor is back to the office. We don't know what he's doing with the documents. So we want this to take as fast as 7 days so that we know what the result is.
Na wenyeji walioghadhabishwa na ripoti hiyo za ufujaji wa pesa waliandamana wakitaka gavana Waititu kung'atuka ofisini. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.